Lakini hali hii ni mbaya, ni mbaya, na kwa sababu sio mara moja wala mara mbili, ni kila wakati, mvua, jua, wakati hili chemba ni sio mara moja, ni kila wakati. Lakini pia hili soko ni soko la kimataifa na hilo inatambulika, lakini soko la kimataifa na wageni wanakuja hapa mahali, wanapokutana na hali kama hizi ni aibu kwa nchi kama hii, ni aibu. Kwa wakati mwingine mamlaka husika iwe inaangalia jambo kama linapotokea, wakipata taarifa wachukue hatua mara moja, hatua zinazostahiki. Lakini mara nyingi tunaweza tukakaa hata mwezi mzima hapa, liko hivi unavyoliona, chemba zimeharibika kila makona, harufu ndugu mtangazaji unaisikia. Hebu fikiri watu wanaishi na hizi harufu zaidi ya wiki, wiki mbili, watu wanaathirika, alafu kipindupindu kinazagaa. Mwisho wa siku wanakuja kukimbizana na mamalishe kwamba ndio wanaoeneza kipindupindu, lakini si kweli. Hali halisi ndio hii hapa, ndugu mtangazaji, harufu mwenyewe unaisikia. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika wanapoona hali kama hii imetokea wachukue hatua za haraka zinazostahiki. Yangu ni hayo, ndugu mtangazaji.
Majina yangu ninaitwa Jawaira Hashim. Kwa kweli tunaona kero sana, unaona machemba yalivyofumuka humu. Yaani ni kuanzia mwanzo wa mtaa hapa mpaka mwisho kule kote machemba yamefumuka. Halafu kutokana na watu wanapambana kwa ajili ya kipindupindu, je, hivi tutapona kweli? Alafu isitoshe hapa kuna vyakula, tunapika vyakula humu, wateja wanakaaje humo humo, watu wanapita wanakanyaga maji ya mavi ya mikojo wanapitia humo humo kwenye vyakula. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la pili na tusaidiaje. Chemba zimejaa, zimefumuka.
Naitwa Faustini Tadei, ni mjasiriamali wa hii mtaa wa Mchikichi. Ili tatizo bwana likitokea waga linachukua hata mwezi mzima, na wakubwa wanapita hapa kila siku wanaona tu, na hii hali uliyoona hii hapa ina kama wiki mzima. Kwa hiyo matokeo yake yanakuja magonjwa ya kuambukiza, umeelewa? Wao hawana habari, isipokuwa waga wanapita hapa, ikifika muda wa kutoza ushuru wanahimiza bwana tutoe ushuru kwenye maduka na kwa wajasiriamali, lakini hali kama hii hapa inaweza kaenda hata mwezi, na wewe mwenyewe mwandishi unaona hali halisi jinsi ilivyo. Huu ni uchafu, umeelewa? Huu ni uchafu na hii inasababisha ugonjwa wa kuambukiza kipindupindu, lakini wakubwa wanapita waoni. Na swala hili na maana lingekuwa kwa mkoa, umeelewa, nadhani singechukua hata kwa masaa 3 singechukua, umeelewa? Kwa hiyo hali halisi mwandishi ndio hivyo.
Kusema kweli ni mbaya sana na inashangaza sana kuona watu wenye mamlaka ya kuweza kudhibiti hii wanaangalia kitu kama hichi. Vitu kama hivi sio mara moja kutokea, vinatokea sana mtaa ule pale ukienda huku kote ni hivi. Cha kunishangaza mimi kule kwetu Kigogo, ukionekana umeachia bomba kidogo kapitisha maji kama hivi, serikali za mtaa unaitwa, unapigwa faini. Serikali iliangalia hili swala. Kuna magonjwa mengi ya mlipuko yanatokea kutokana na mazingira kama haya. Kwa hiyo hili swala watu wenye mamlaka waje walidhibiti. Na sio hapa tu, ukienda huko yani haiwezi kuisha mwezi au siku 3 hamna chemba iliyofunuka Kariakoo. Shida ni nini? Watu wenye mamlaka walizungumza hili swala, waliangalia wanatatua vipi. Hali si nzuri.
Let it go.